Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Fatma Ngenya na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Madhumuni ya kuongea na vyombo vya habari leo ni kuwakumbusha wananchi kazi na majukumu yetu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeundwa kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 ikiambatana na kanuni zake za ukaguzi ya mwaka 2008 na kufanyiwa marekebisho 2012. Kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tumekuwa tukifanya kazi za msingi ya kuokoa maisha na mali. Tunaokoa maisha na mali kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunazima moto; pili, tunaokoa; tatu, tunatoa elimu kwa jamii. Wananchi wengi wamekuwa wakidhani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kazi yetu ni kuzima moto tu. La hasha, kazi ya msingi ni kuzima moto, lakini pia kazi nyingine ya msingi ni kufanya maokozi. Pindi linapotokea tukio lolote lile, aidha ajali za barabarani, ajali za majini, ajali za watu kuangukiwa na miti, kutumbukia vyooni, tumekuwa tukifanya kazi ya maokozi. Lakini pia katika upande wa maokozi tumekuwa hata tukichukua wagonjwa. Kama kuna mgonjwa yuko sehemu amezidiwa sana na hakuna msaada wa ambulance karibu, wanatakiwa wapige simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunatoa pia huduma hiyo kwa wananchi. Kazi nyingine ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kutoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kuhusu kujikinga na majanga ya moto na majanga mengine yoyote yale. Hivyo basi wananchi wanapoona kuna janga lolote, aidha ni moto au kuna mtu ametumbukia kwenye mto, ametumbukia chooni au hata kuna ajali za barabarani, anatakiwa apige simu mara moja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, basi tutampatia msaada wa haraka. Lakini pia nawaasa wananchi wajikinge. Sasa hivi tumeona kwa mkoa wa Tanga matukio ya moto yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Naamini wananchi wengi wamepata elimu, lakini hiyo peke yake haitoshi. Naendelea kutoa elimu kwa wananchi wajikinge na wajihadhari kwa majanga tofauti. Moja, wawe na matumizi sahihi ya gesi. Wananchi wengi tumeshuhudia matukio mengi yanayosababishwa na gesi za kupikia LPG, lakini zile zinasababishwa mara nyingi na uzembe wa watumiaji. Hivyo tumekuwa tukitoa elimu na tunaendelea kutoa elimu, wafate matumizi sahihi ya gesi, wahakikishe wanazima mitungi na kuchomoa ile mitungi pindi wanapomaliza matumizi ya gesi hizo. Pia waweke gesi sehemu ambazo zinatakiwa, lakini hawapaswi kutingisha mitungi ya gesi ili kujua kama gesi bado imo au la. Wanachotakiwa kufanya, kama unataka kujua kama gesi iko kiasi gani, utachukua kitambaa, utakiroesha vizuri na utakipaka katika mtungi wako wa gesi. Basi lile eneo ambalo halina gesi litawahi kukauka na eneo lenye gesi litabaki na unyevu. Lakini pia kingine tumeona watu wengi wanalalamika kuwa nyumba zinaungua kutokana na hitilafu za umeme. Hapa pia nataka kuwaasa wananchi wa mkoa wa Tanga na wote wanaonisikiliza, tunapokuwa na matumizi ya umeme, kwanza tunapoweka umeme tuepukane na mafundi vishoka. Tutafute mafundi wataalamu wazuri, tusiepuke gharama, tutafute wataalamu wazuri ambao watatuunganishia umeme kwa njia sahihi. Lakini pia tuweke vifaa vinavyostahili. Tuepuke kununua vifaa vya mitaani ambavyo havistahili. Na pindi tunapoona hitilafu yoyote ya umeme, basi tuwasiliane haraka na vyombo husika ili viweze kutusaidia kurekebisha hayo. Lakini pia katika hili nawaasa wananchi katika kujihadhari, waangalie miundombinu, hasa zile sehemu ambazo tunaishi. Waweke mazingira yao vizuri, wasiweke vifaa ambavyo vinashawishi moto mazingira ya karibu, kama kuweka petroli ndani na vitu vingine vyote ambavyo vinashawishi moto kuweka ndani ya majumba. Hii nayo imekuwa changamoto kubwa kusababisha mioto. Lakini pia nawaasa wananchi katika kujiepusha na majanga haya mengine, tusiruhusu watoto wetu waende wakaogelee kwenye mito, waende wakaogelee baharini. Pia hata watoto wanapokwenda kwenye maeneo ya vyoo au septic tank, basi tuhakikishe watu wazima tunawafuatilia. Tumekutana na majanga mengi ya watoto kutumbukia vyooni na visimani, lakini ukiangalia ni uzembe wa wazazi kuto kufuatilia. Hivyo wazazi tuwe karibu ya watoto wetu na kufuatilia. Na katika kujikinga pia, naomba wazazi waongee vizuri na watoto, hasa watoto wanaokwenda mashuleni, shule za boarding. Tumekuwa na mioto mingi ya mashuleni.
kutokana na uzembe wa watoto. Hivyo wazazi tuongee na watoto wetu, tuwajenge kisaikolojia, wasifanye mihemko na kusababisha kuchoma moto shuleni na kuleta madhara na kusababisha vifo kwa wao wenyewe au wenzao. Katika kujilinda pia na waasa wananchi, kuna hili swala la kufukia visima vya kuzimia moto. Huko serikali imetujengea visima kadhaa huko barabarani kwa ajili ya zimamoto kuchota maji na kuzimia. Lakini wananchi wamekuwa na tabia ya kufukia vile visima. Baadaye gari la zimamoto linapokwenda kuzima moto na maji kuisha, inabidi tufate maji kwa umbali mrefu na wananchi kulalamika kuwa zimamoto wanakuja bila maji. Hivyo nawaomba wananchi wetu basi wasizibe vile visima, waviache na vimewekwa kwa alama katika barabara zetu. Na mkoa wa Tanga tuna takribani visima 250. Kumekuwa na changamoto ambayo tunakutana nayo mara nyingi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wananchi tumewapa elimu kuhusu namba 114 na wamekuwa na uelewa, wanapiga simu. Lakini hapa kuna matatizo mawili ambayo huwa yanajitokeza. La kwanza, mtu anapiga simu anakwambia njoo mtaa fulani, lakini mnapofika ule mtaa mnakuta yule mwenyeji hayupo. Kwa hiyo inatuchukua muda mrefu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuzunguka kutafuta lile eneo ambalo lina hiyo changamoto. Na hii mara nyingi tumeipata hasa wakati wa maokozi na changamoto hizo nyingine ambazo si moto. Hii inawaasa wananchi na kuwaomba wanapopiga simu basi kuwe na mtu anajua vizuri lile eneo ambalo atatuelekeza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuweze kufika kwa uharaka na kuokoa maisha ya muhanga. Lakini pia kuna changamoto nyingine inajitokeza kwenye hii namba 114. Kunakuwa na mioto ya uongo. Tunashuhudia mara nyingi watu wanapiga simu anakwambia kuna tukio la moto au ajali maeneo fulani, lakini gari ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapofika eneo husika tunakuta hakuna kile kitu. Tunaomba wenzetu ambao wanatupigia simu, tunatumia rasilimali za serikali, tunatumia magari, tunatumia askari, lakini pia tunatumia mafuta kufika katika maeneo hayo. Sasa wasiwe wanatoa taarifa za uongo, na tutakawakamata basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale ambao wanatwita kwa taarifa za uongo. Wenzetu wenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, pindi wanapoona magari ya zimamoto basi wayapishe, hasa waendesha bodaboda. Wamekuwa na tabia ya kutokupisha gari la zimamoto na baadaye kuweka kipaumbele hasa cha kulalamika kuwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linachelewa katika maeneo ya matukio. Naomba wananchi wanapoona tukio lolote lile maeneo yoyote, basi kwa haraka wapige namba 114. Kituo cha karibu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kitapokea simu hiyo na kutoa taarifa na gari la zimamoto kufika kwa haraka. Kwa mkoa wa Tanga tuna magari mazima, magari yanofanya kazi vizuri, tuna askari wenye weledi na wanaojua kazi ya kuzima moto. Kwa sasa pia natoa shukurani za dhati kwa watu kuzingatia mafunzo tunayotoa na kufanya mkoa wa Tanga kupungua kwa asilimia kubwa majanga ya moto na majanga mengine yalikuwa yakijitokeza mara kwa mara kama watu kutumbukia kwenye bahari, kutumbukia vyooni na kadhalika.